Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika.
You are stupid.
Nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi.
Watu wangu, tumeaibika sisi wote as a Kenyan. Gavana mzima wa Embu anapanganisha wamama na wazee na watoto, wanapatiwa switi kila mmoja. Na make sure umenipigia kura, make sure umenipigia kura kama wanaenda. Kama unadhani ni mchezo, watch hii video.
Mama watoto, mama watoto, gavana wa Embu Cecily Mutitu Mbarire. Eni, twana turume, kanyamua na tutucokie mata. Eni. A mother is always a mother.
Hapo ndio tumefika, kupanganishwa tupatiwe switi ili tukupigie kura. Instead utuletee maendeleo. Unatumia bodyguard hata vibaya wakupanganishie watu uwapatie switi. Na usisahau juzi controller mzima wa mambo na information nchini Kenya anapanganisha wamama kuwapatia sukuma 2 na nyanya 3. Yaani hapo ndio tumefikishwa sasa na wanasiasa nchini Kenya. No wonder Professor Kithure Kindiki kule amekasirika sana na Rigathi Gachagua akijua ya kwamba anamchapanishia job yake vibaya sana tukielekea 2027. Yaani wataenda kugunduliwa ni nini wanafanya. Professor Kithure Kindiki, usisahau, ameshaipaka rangi barabara ili aseme ati ametengeneza barabara. Usisahau Professor Kithure Kindiki, hatutaisahau, alipaka barabara lami rangi ili tuone kwamba amefanya kazi. Hebu sikiza sasa mauchungu ya fire sio fire akielekeza kwenye Rigathi Gachagua. Sikiza hii video.
Huyu mtu mwingine ni nani huyo anakuja kuturingia hapa my friend? Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire. Nitapita na wewe. Nitapita na wewe. Fire si fire. Noma si noma. Wamuthende si Wamuthende.
Hata kama tunataka kujua ni mwanaume, si utafute sauti ya kututisha. Hasa wewe unasimama, mimi mtajua mimi ni fire si fire. Si utafute hata sauti ya kututisha. Sisi watu ya kutishana nao hapana wewe.
Ni moto si moto. Ni fire si fire. Nauliza wewe, unachomeka uchomeki? Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni moto si moto. Unachomeka uchomeki? Mimi nauliza nyinyi, ni fire si fire? Ni moto si moto?
Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi. Ukiniangalia vizuri. Hey. Wax it, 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 wax it. Thank you very much. Thank you. Thank you. Hey, fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Ni fire si fire. Ni fire si fire.
Ni moto si moto. Ni fire si fire. Nauliza wewe, unachomeka uchomeki? Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni moto si moto. Unachomeka uchomeki? Mimi nauliza nyinyi, ni fire si fire? Ni moto si moto?
Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi, wewe mzee, wewe nitakuvua nguo.
Sitaki tuwe personal sana kwa sababu ni maumbile, lakini sauti ya Professor Kithure Kindiki ni ya kuwa pastor. Ni venye maybe unajua ya Mungu ni mengi. Unaweza amua kuwa wewe ni pastor, unakuwa wewe ni mwanasiasa. So hapo tutaingilia zaidi. Lakini all in all, siasa za Mbeere zitamaliza mmoja wao, Professor Kithure Kindiki ama Rigathi Gachagua. Mwenye atashinda pale itakuwa ni vita vikubwa zaidi. That's why unaona Rigathi Gachagua akienda pale na mti kupitia kwenye vijiji, naye Profesa Kithure Kindiki anafanya the same same. Amejaribu kuingia pale, wamepeana switi, wamepeana sukuma wiki na nyanya. They are trying everything apart from pesa. Wameona sasa hata waingie wafanye kama Rigathi Gachagua, because Rigathi Gachagua ni mfanyakazi na anajua kuwin souls, hizo souls za kura, in terms of kura. So all in all, tukielekea 2027 mambo yanazidi kuwa magumu, naye Profesa Kithure Kindiki ameamua kuharibiwa kabisa sifa na Rigathi Gachagua. Hebu sikiza hii video usikie, iko intended kumharibia tukielekea 2027. Na no wonder tukifika 2027 kuna mambo ambayo yatakuwa yanatolewa ambayo yatafanya wengi kuweza kuachiliwa. Sijui kama mnaona hiyo mchezo ambayo imechezwa pale Mbeere, ambapo mnaona jamaa amejulikana pap ako na sakata ya mamilioni 600 pale za oxygen, Ministry of Health pale 1 2 3, na imejulikana saa hii siku mbili tu kabla tujaenda katika uchaguzi huo wa Mbeere North. So hata tusikie kwanza Rigathi Gachagua jinsi ambavyo anachambua pale 1 2 3. Mniambie kama maneno yataweza kununuliwa pale kwa hivi sasa. Lakini all in all, mimi naona mambo ni one time. Sikiza hii video tukisonga.
Mliua watoto wetu na Kindiki. Kindiki ndiye alikuwa CS Interior, ukampatia amri akaua watoto wetu. Wewe unasema wale wauawa walipwe. Tunataka kujua William Ruto, mkiwa na Kindiki, bei ya uhai ni pesa ngapi? Yeah? Bei ya uhai ni pesa ngapi William Ruto mkiwa na Kindiki? Mtuambie kama ni milioni 10 William Ruto na Kindiki. Tuchange hiyo pesa na watu ya Mbeere. Tukupatie wewe Ruto na Kindiki, muleta watoto wenu pia tuwapige risasi. Neguo. Si tuwalipe pia? I want to ask the people of Mbeere. I want to ask you, my good people, how can you Mbeere people, elect somebody brought by William Ruto when he has killed our children? When he has said watoto wetu wapigwe risasi kwa mguu? Mtatuangusha, mtatuaibisha kama jamii. Mimi mwenyewe I will be very embarrassed as your leader. Hata nitashindwa kutembea Kenya. Ati Ruto tunasema ameua watoto, afukuzwe aende nyumbani. Alafu Wambeere ati wachague mtu ya Ruto. Ni aibu si aibu?
Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika.
Hey, I think you are stupid. Hey,
Aduh, bobo. Wajib pa video.
Where?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.